What was your experience like having being employed before ufike, you were earning money, now umeingia Oteto?
So
Because kila mtu hapa hivi anakuwaga na experience yake.
Exactly, yenye ni tofauti.
Yes.
So like kuna watu wengine wanakujanga kaa student, that's a totally different experience na mtu mwenye alikam. So mimi kama like the last job nilikuwa na like, hata anybody, like at least nilikuwa na getting ka roabe every month.
Every month.
Yeah, so nilikuwa fiti, I felt nilikuwa fiti.
Yeah.
Alafu nimekam hapa Stato, hey boss, piga
Ulikuwa na get wapi home?
Ruabe ni nini?
mtaani,
Mtaani.
So mbili
200K.
robe ni
200K.
Oh, okay.
200K. Yeah. So nilikuwa fiti, but then nikafika hapa, so mwezi ya kwanza sina kakitu, my friend. Alafu najua wazae mtaani wanashinda wakisema, "Eh, boss alienda majuu
Kijana wangu alienda majuu bana.
Tutumie kitu.
na like atumi kakitu nini?" Hata mabeshti wenye tulikuwa nao base nini
Hata mabeshte, yeah.
Mm.
wako like, "Ala boys, ni aje?
Tuma kitu eh.
Si umetusahau?
Umetusahau.
Hata ulifika majuu umetusahau."
Eh, yeah.
Yeah, but
Umetusahau. Umekam, like what do people go through when they first come to the States? Like, what are the cultural experiences and the differences that you notice? Zinaitagwa aje zile zingine? What's the term?
Culture shock.
Culture shock, yeah. What are some of the culture shocks that you experience, especially first time umekam States?
Okay.
Probably experience tu ya kila msee. Like, what is your experience? Umetoka home, umekam States. Ulipata family. How was the transition from like umetoka home na umefika hapo?
So anyway, like ni ngori by the way, like siku za kwanza, kama wiki ya kwanza, I think in my head nilikuwa najiambia, "Ah, maybe hata ningebaki mtaani ningekuwa too fit." But then especially like the food, like unajua, okay, mi ni msee very social, like I'm an extrovert, so napenda kubonga na wasee. Alafu siku yenye nilikam huku, so I only know one person, sijui mtu yoyote. Alafu hakuna, unajua hapa, unajua, unlike Kenya, mahali mtaani uko mko na base ama ka shopping center
Mko na base,
Yeah.
mahali unaweza tokelezea after works, mlime drink ama mshikishe ama
Yeah. Yeah.
True.
something. Hapa hakuna hiyo story, my friend. Kila mtu unaingia kwa keja.
No.
Hata mi sikuwa najua, sikujua neighbor yangu for like a year, like.
Oh my God.
So that was the most, like the social aspect ya people, like hapo watu wana smile kwa sababu I kind of feel like they're obligated.
Yeah.
Mtu atapita karibu yako ako like, "Eh, hello," and then that's it.
Yeah.
That's it, yeah.
Like they don't really mean it. Like unajua mtaani na, eh, niaje, niaje Kasidi, ama
Yeah.
Mtu alianza kuenjoy huko alikuona, yeah.
niaje Tony, niaje ele amekuona kutoka, eh, we fala, niaje.
We fala bana.
Poa sana.
Like na ina mean everything.
Kwanza hizo smile mimi sizichukuangi.
Exactly, like so that's one of the things.
Yeah.
Na food, alafu mi ni msee napenda food by the hiyo siwezi hiyo, I can't hide from it. I love eating. So kuja hapa sijui maburger nini, hizo ni vitu gani bana hizo, sijui mapizza, hizo ni zile tulikuwa naendanga, nakumbukanga ilikuwa inaitwa
Mapizza ina nini?
hapo mtaani Nairobi, Nando's,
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 Galitos.
Galitos.
Galitos,
Hizo ilikuwanga tu ni Tuesday na kupiga laini hapo around.
Piga laini ya pizza.
I know, right?
Ilikuwa inaitwa Terrific Tuesdays.
Terrific Tuesday, bana.
Tuesday, kumbe unaijua.
Yeah.
Ile base ya chipo na kuku ile
Altona na
Soulfood.
Sanford,
Aldona
Sanford.
Hapo Soulfood.
Altona na Sanford, jo.
Aldona Sanford.
Hiyo ni wakati umetoka kulima drinks masaa 8.
Alimeweza.
Asubuhi, ilikuwa na solve mbaya.
Bana wewe machipo inakuwa hivi.
Yeah.
Ilikuwa na solve mbaya sana.
So but then hata chipo za hapa ni different bana.
Tofauti.
Different sana, yeah.
Sawa sana. Sawa sana.
So like for me the biggest thing was like hiyo the social aspect, like kusocialize na watu, food, alafu like just like being in a place when you don't know people.
Kitu ya kwanza nilinotice ni nyama haiko na taste.
Na nimengoja mtu aseme hiyo kitu bana.
I know, wewe imejaa
Ah, ni kweli.
Nyama, kuku, hazina taste jo.
kuku.
Kwanza iko na taste, manze nashangaa hii ni chakula alafu ni soft.
Kwanza beef.
Eh.
Alafu mi kitu yenye ilinichanganya by the way, wanaweka sukari, honey kwa kuku.
Eh.
Kuku bana ni chumvi ama
How?
Chumvi bana.
nini?
Mpaka maharagwe, wanapika maharagwe na
Exactly.
Na
Unajua
sukari.
sukari bana.
Eh.
huku kila kitu wanaekanga tu sukari.
Sukari jo.
Sukari, eh.
Yep.
But unajua the reason why ni kwa sababu hapa hivi they excel so much in healthcare.
Mm.
So watu wakiwa wagonjwa wengi wanatengeneza do.
Wana McDo.
Whatever yeah. It's a big business.
But hiyo kitu mimi sijaielewa kwa sababu wanasemaga America is the greatest country, right?
Yeah.
But kama ni greatest country, inamaanisha wanafaa kuwa na the greatest health system, whereby here organic food is very expensive, fast food is cheap.
System. Oh.
When you go to Kenya, organic food is cheap, fast food is
The reverse is true, yeah.
Yeah.
expensive. Yeah, that's why unaona watu wengi hapa hivi wagonjwa, home watu si wagonjwa.
Expensive, yeah. So nimekam, nina family ya mine iko Kansas, Wichita, yeah. Wase wafiti sana. So nimekam nikakaa hapo like 2 or 3 days, nika switch to Iowa sasa, penye saa chuo ilikuwa. Hapo ndo problem yangu ilikuwa.
Huh.
Hii time ingine States ni States. Unaona ile States unaonaga hapo sijui Jean Claude Van Damme, Rambo, sijui mabuilding
Nini?
Hiyo ndo States.
manini, hiyo ni States. Sasa nimefika mahali inaitwa Iowa. Hiyo airport ilikuwa inaitwa Des Moines.
Huko kwa cornfields huko ndani.
So kutoka sasa wacha nikuambie, for 2 hours and 2.5 hours ni mahindi.
Si umesikia nimekuambia ni cornfields. Nimeenda huko, like there's nothing other than cornfields.
I said nothing. Cornfield, cornfield.
Na hiyo time alifika ndio zimemachua.
2.5 hours.
Zimemea.
2.5 hours, eh? Mahindi. Nikapiga hesabu, huku ni wapi? Alafu hiyo town nimeenda inajiita Ottumwa, mzee. Ottumwa sinakaa ni kama huko Muhoroni huko, umekaribia pale Ahero.
Umetoka Nai umefika Ahero
Ni mamiwa tu,
Umefika
boss.
ni mamiwa tu.
Ahero hapo.
Sio kuchomea Wakenya. Wakenya ni wase wafiti, but I think tuna need especially in IT, wase wenye wako kwa IT, tuna need kuwa na culture kaa ya Wahindi.
Yeah.
Unajua wanavurutananga, like unajua, like I've worked with Wahindi wengi, like literally mtu atalete muhindi mwenzake, hata kama ni yeye ndiye ana interview msee, atamuuliza ni maswali gani wanaenda kumuuliza
Sana. Wanauliza.
Kuuliza, ata prepare.
na majibu venye. Lakini sisi hatutaki kuambia msee wetu
Yeah.
Wakenya tuko na roho mbaya, acha tuseme tu ukweli.
Tuseme tu kweli,
No,
like
Wakenya tuko na roho mbaya.
I don't think ni roho mbaya. I think you're okay with somebody prospering, but you don't want them to do better than you.
than you, exactly.
Yeah.
The same thing we're gonna sema, like you want to see your friends do good, but never better than
Yeah. But
You're
you.
not better than you.
not better than you.
Yeah. Na hiyo ni roho mbaya.
Yeah.
Okay.
Wakenya mko na roho mbaya.
Tusisweeten.
Tusisugarcoat.
Kwani hakuna sugar coating.
Yeah. Na
Tunaingia 2026, tunaingia na ukweli.
Na kweli.
Si mnaitaga Kasongo Daily.
wanafaa.
Wacha tuite
No, yeah.
Ni kweli.
Wakenya tuko na roho mbaya.
Na una.
Yeah.